E bwana, tuko na kom2 wa mchezo wa leo James Samuel. Mara baada ya dakika 90, tathmini yake yeye alikuwa na jicho la ziada kutazama kile ambacho kilikuwa kikitokea uwanjani. James, ukiwa mtangazaji maanake unakuwa uko makini zaidi kufuatilia kila tukio. Hebu tuambie, jicho lako limeshuhudia mchezo namna gani hii leo?
Ulikuwa ni mchezo mzuri. Mi naweza nikasema na wapongeza washindi kwanza, lakini nawapongeza pia hata walioshindwa, kwa sababu ni miongoni mwa mechi kubwa ambazo zilikuwa zina heshima kikubwa, yani kuanzia kwa wachezaji, reaction ya mashabiki, angalia walimu, namna ambavyo watu waliamua kufata sheria na taratibu za kimichezo tofauti na yale mengi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye michezo ambayo hizi timu zimekuwa zikicheza. Kwa hiyo nje ya kwanza kwenda kufanya analysis tactical kwenye pitch, unawapongeza tu wote ambao wamefanya, walioshindwa na hata walioshinda, lakini kikubwa ambacho unaweza ukaenda kwa sababu pointi yako ya msingi, Yanga wao waliamua mechi mapema. Kwanza ni uthubutu wa coach. Cha kwanza kubadili staili yake ya kucheza kwa msimu mzima hajawahi kufanya hivyo. Ukiangalia mwanzo kwa namna ambavyo alikuwa anagawa uwanja mara nne, unadhani kama alikuwa anaenda kucheza na kiungo mmoja mkabaji akicheza na twin striker, lakini kwenye application kwenye pitch alikuwa anacheza na back three, ana viungo watano na alikuwa na washambuliaji wawili. Hapa ndipo alienda kutibu tatizo la dakika 180 ambazo alizicheza uwanja wa Taifa kwenye ligi kuu na wakatoka bila kufunga magoli. Angalia namna ambavyo Mayele alikuwa amedhibitiwa kwenye michezo hiyo miwili, na angalia leo mambo yalivyokuwa magumu kwa walinzi wa Simba. Ni vile tu tunasema margin ni ndogo, lakini kama ungekuwa na utulivu kwa nafasi ambazo walizitengeneza, ADTM Makambo na Mayele wangeweza kuweka margin kubwa, hususan kwenye dakika 25 30 za kwanza walivyoikamata mechi, walikuwa wana amua wanavyotaka. Intelligence ya viungo wao ilikuwa kubwa. Angalia pasi ambayo aliipiga Aucho kwenda kwa Aucho alipiga pasi kwenda kwa Feisal. Ilikuwa ni pasi ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa ni namna gani hawa walifaidika kimfumo kwamba hawa wanacheza 4-3-3, wanahitaji utility player, watu ambao wanaweza wakakava kwenye defensive na hata kwenye attacking. Walivyopolwa mpira wakati ana drive kuingia kwenye lile eneo la kati, Aucho, tazama watu ambao walivutika kumfuata, walimfuata wawili na nadhani ni Mzamiru pamoja na Saido, wakamwacha peke yake Tadeo. Wakati Feisal ana receive, nafasi ilikuwa kubwa sana, na angalia watu waliokuwa wanafanya runs, washambuliaji wawili. Kwa hiyo mabeki wakati hawajui wafanye marking nani, nani atoke akafanye pressing kwenye sehemu ambayo Tadeo anaonekana kuwa beaten, nani afanye kitu gani. Kwa hiyo unaona hapo, hiyo inakupa tafsiri ya ni kwa namna gani Nabi alijiandaa kwenye hilo na akafanikiwa. Shoot from distance, huwezi kumlaumu kipa. Magoli kama yale unaweza ukaweka makipa watano na bado chuma ikakaa.
Babu Kaju kacheza dakika 90 katika mchezo wa leo kwa mara ya kwanza kwenye dabi ya Simba na Yanga. Mchezaji mwenye heshima kubwa Tanzania, mchezaji mwenye kipaji kikubwa, kama sasa thamani yake inapanda zaidi. Unaweza ukamzungumziaje kwa mchezo wa leo?
Alikuwa na mechi nzuri, aliweza kutimiza majukumu, runs with ball, runs without ball, piga pasi sahihi. Nyakati nyingine alipoteza, lakini alizopoteza zilikuwa ni ndogo kuliko nyingi ambazo alifanikiwa. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa na kitu kikubwa ambacho alienda kukiongeza, hususan kwenye midfield watatu ambao walikuwa wana rotate kwenye eneo la kati. Yeye akiwepo na Aucho, lakini na Feisal ambaye walimweka zaidi more offensive. Afu hao wakawa wanakuja chini kuwasaidia wabeki kujaribu timu icheze kutokea chini. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kumuona akicheza. Ni mchezaji ambaye mechi iliyopita hakupata dakika nyingi, aliingia dakika za mwisho sana, lakini leo alikuwa na wakati mzuri, hata ku create chance ulionekana kwenye attempt ambazo Yanga walizijaribu nje ya goli. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao walishoot. So kama aliweza kuokota mipira ambayo ilikuwa inaanguka second ball kwenye eneo lao la ulinzi, lakini kingine kufanikiwa kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa na wakati mzuri kwenye mchezo.
Hii ni Yanga bora zaidi kuwahi kutokea kwa kipindi cha hivi karibuni.
Pia kwa miaka hii ya tabu ambazo walizipitia hapa kati, unaweza kusema ni perfect team wamekuwa nayo na wana deserve hicho ambacho walikipata. Kupita kwenda nusu finali, wanamvua ubingwa bingwa ni hatua moja, wamenyanyua mkono mmoja, wanasubiri mkono wa pili ambayo ni dakika 90 nyingine ambazo zitafuata huo mwezi wa 7. Lakini inaonekana sasa taswira ya uwekezaji, taswira ya kufanya good recruitment. Unajua tumeongea kwenye wengi sana, lakini hujamtaja mchezaji ambaye kwangu alikuwa ni bora kwenye mchezo, goalkeeper.
Djigui Diarra.
Yes, amefanya kazi nzuri sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Marking ya kuwapanga watu ambao kwa mara ya kwanza wanaanza kuapply mfumo wa kucheza kama mabeki watatu. Bakari akikabia kushoto, kulia akikabia Diki, katikati akicheza mtu mmoja.
Namna ambavyo alikuwa anatoka ku anticipate cross catching yake, sio kwamba Simba hakufika. Uliona mashuti ambayo alikuwa anapiga na alikuwa na uwezo wa kufika. Kwa hiyo kuona, anaona wachezaji 21 na anaweza kumwambia nani akae wapi kwa wakati gani. Kwa hiyo unaona kwamba vitu vilikuwa vigumu, lakini Yanga walikuwa bora kuanzia kwa goalkeeper mpaka mchezaji wa 11.
Kwa kumaliza, tutarajia akichukua tuzo ya golikipa bora msimu huu?
Sasa hiyo inategemea na kamati. Kipa bora nadhani ni kwa Premier League. Na huku kwenye hii Azam Sports Federation itategemea na mchezo wa fainali goalkeeper atakaye kuwepo. Je, ni Mbisa wa Coast au yule bwana mdogo mwingine, au anaweza wakaingia Azam wakawa na Wilbol Maseke, Salula au goalkeeper mwingine atakayekuwa ameperform, na kwa vigezo wakiangalia wenye tuzo ndio watajua watu wa tuzo, kwa sababu kuna kamati ndio wataenda kutoa.
James, wakati unaondoka, hili ni anguko la Simba?
Swali gumu sana hilo ukilizungumza. Mimi nadhani Simba walikuwa bora kwa kipindi cha pili. Ukizungumza kama ni anguko lao utakuwa umekosea. Inawezekana ni ule mwendo ambao walienda nao. Kuna baadhi ya maeneo wanatakiwa kuyaboresha, lakini sio kwamba walikuwa total dominated. Ndio maana nakwambia ni mechi ya vipindi. Yanga alikuwa bora kipindi cha kwanza, lakini Simba uliwaona pia kipindi cha pili walikuja wakabadili mchezo na wakaukamata. Ukisema kwamba ni anguko lao, labda kwa sababu hawawezi, wametoka kwenye ile ambayo walikuwa wamechukua mara mbili mfululizo, na ukiangalia kwenye ubingwa Yanga amebakiza pointi 3 kwamba wanaenda kuna. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri hivyo kwa sababu walidominate kwa muda mrefu, lakini sio anguko. Unaweza kumsifu Yanga kwa kuboresha kwenye maeneo yaliyokuwepo. Kwa hiyo ni wake up call kwa Simba pia. Kama alizoea kushinda, walizoea kunyanyua makwapa, inamaanisha kuna vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanyia kazi.
Asante sana.
Asante.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.